Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa afya na tukawa miongoni mwa viumbe ambao wako hai na tukasimama katika viwanja hivi na Mwenyezi Mungu akatuongoza tukawa Waislamu. Tunasema alhamdulillah kwa ajili ya neema ya Uislamu. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita namna gani?
Mark Charles.
Charles Ayembioli.
Mbia.
Wewe Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo, asante sana. Kwa leo ungependa kujua nini kuhusu Uislamu? Manake Wakristo, ama ungependa pia kujiunga kuwa Muislamu ni free. Kuwa Muislamu ni kutamka maneno mawili. Unakubali hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio inaitwa shahada, unakuwa Muislamu. Ya pili unafunzwa kusali, unaonyeshwa hapa mtu anasujudu hivi, mtu anaenda hivi. So kuwa Muislamu pia ni free. So sijui unataka kuwa Muislamu au ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu.
Kwangu mimi ni Mkristo na Mtume Muhammad simfahamu kwa maana kwa Biblia kuna kitabu inaonyesha kama alikuwa mtume.
Asante sana. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haumfahamu, na katika Biblia hapana mahali panaonyesha kuwa alikuwa ni mtume, ndio maanake haumfahamu, si ndio hiyo?
Alikuwa kabla ya Kristo ama Kristo kuondoka ndio akaingia?
Asante, swali nzuri sana. 61:6 Qur'ani, kwanza ajue kama Muhammad alikuja baada ya Yesu ama alikuwa kabla ya Yesu. Imeeleza vizuri, ndio utajua leo, na nikueleze alafu nikuingize kwa Biblia ulioitaja, alafu uone mambo namna yalivyo. Hebu angalia 61:6 Qur'ani, nani aliyetangulia Muhammad na Yesu?
61:6 Al-Karim.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, aliposema Yesu alikuwa akiongea na Mayahudi, anawaeleza,
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
anawaambia enyi wana wa Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Kwanza anawaambia mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Asante.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Tena alikuwa anasadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, maanake Taurati ilimtangulia Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu.
na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad.
Kumbe Yesu anasema kuna mtume atakayekuja baada yangu. Mimi nikiondoka Yesu, kuna mtume atakayekuja ambaye huyu mtume atakuwa jina lake ni Ahmad. Malizia.
Inaendelea kusema Muhammad, na maana ya majina yote haya ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa, maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Kwani vyote vyake. Asante. Kumbe Yesu ndiye alitabiri kuwa kuna mtume anayekuja nyuma yake. Na nipata vizuri eh? So Muhammad amekuja nyuma ya Yesu. Wakati Yesu ameondoka ndio Muhammad akaja.
Alitumwa kwa kazi gani?
Eh?
Alitumwa kwa kazi gani?
Kazi ambayo alitumwa Muhammad. Asante sana. Muhammad kazi aliyotumwa na kuja kuifanya katika ardhi ni Qur'ani 12 Suratu Yusuf 108. Sasa habari kazi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuifanya. Sikiza habari zake.
12:108.
Suratu Yusuf.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Sema, hii ndiyo njia yangu,
Kwanza Muhammad anasema hii ndio njia yangu ambayo ametumwa kwa hiyo njia. Njia gani hiyo?
ninaita,
Kazi yake ilikuwa ni kuita watu.
ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli.
Tena alikuwa akiwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli.
Mimi nafanya hivi na kila wanaonifuata.
Yeye anafanya kazi ya kuwaita watu na kuwalingania. So mission yake alipotumwa na Mwenyezi Mungu ni kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na kufanyaje? 14:4 Qur'ani. Suratu Ibrahim.
14:4. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
14 anza moja.
Nianze moja mwalimu.
Alif Lam Ra. Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako
Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa hii kitabu ya Qur'an kwa sababu umeuliza kazi zake ni gani?
ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru
Kazi ya Muhammad ni kuwatoa watu katika giza, kuwapeleka katika nuru. Maanake alikuja kututoa katika ujinga na katika giza, anatupeleka katika nuru. Maliza tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mola wao.
So kazi na mission ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwatoa watu katika giza, maanake kuwatoa katika ujahilia, kuwaleta katika nuru, kwa kuwaleta katika dini ya Mwenyezi Mungu ili waweze kujielewa na waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu ili waende kuingia katika paradise. Ndio kazi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja katika ardhi kuifanya, kuwatoa watu katika giza, kuwapeleka katika nuru, kuonyesha hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, waweze kuingia katika hiyo njia, waweze kuokoa nafsi yao na moto wa Jahannam.
Na Isa bin Mariam yeye alikuja kwa wakati gani?
Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, naye kazi yake iliyomleta katika ardhi, kazi ndogo tu iliyomleta katika ardhi, ameletwa kwa ajili ya kuwaongoa ama kuwaletea ujumbe wana wa Israeli. Yeah.
Peke yake ama sio ulimwengu wote?
Wana wa Israeli peke yake, hajapewa idhini ya kwenda nje katika Israeli. Kazi yake ilikuwa ni kuwahubiria wana wa Israeli, kuwaletea ili waelewe ukweli mahali ulipo. Mathayo 4:7 kama sijakosea. 4:7 kama sijakosea. Kazi yake tu amekuja kwa nini watu wa Israeli waweze kuona ukweli mahali uliko, basi ndio hivyo, hajatumwa kwa Wakisii.
Au
Si ulikuwa msomee Korani kwanza.
Oh, Qur'ani eh? Aya, funga, anataka nimsomee Qur'ani.
15
Qur'ani 3:49.
9.
Kazi yake ndio hiyo.
3:49. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mwenyezi Mungu anasema huyu Yesu atakapokuja atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. So kazi yake ametumwa awe ni mtume kwa wana wa Israeli. Ndio kazi aliyotumwa kuja kuwa nini wana wa Israeli. Tena habari aliyowaletea wana wa Israeli, Qur'ani 5:72.
5:72.
Sikiza namna alivyowaletea habari ya wana wa Israeli. Maana ametumwa kwa wana wa Israeli, hajatumwa kwetu.
Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Bila shaka. Asante.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa Yesu aliwaambia,
enyi wana wa Israeli,
unasikia haongei na ulimwengu mzima, anawaambia enyi wana wa Israeli, watoto wa Yakobo,
mwabuduni Mwenyezi Mungu
mwabuduni Mwenyezi Mungu
Mola wangu na Mola wenu.
Mola wangu na Mola wenu. So Yesu amekuja kuambia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu. Kazi yake ameleta hiyo risala, lakini kaileta kwa wana wa Israeli, hajaleta kwa Mkisii kama wewe, hajaleta kwa Msapere kama mimi. Hapana, ako na limitation zake, tofauti na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati mtume alipokuja, yeye ameambiwa ujumbe wake ni kwa ajili ya watu wote. Qur'ani 758. Habari za Muhammad nzito na kubwa, lakini Yesu ana limitation. Akija
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sema ewe Nabii Muhammad,
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Yeye Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote, lakini tukienda kwa Yesu anasema enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Lakini Muhammad katumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Na bahati nzuri ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukafuata yale aliyoamrisha, unasamehewa dhambi zako na Mwenyezi Mungu. Qur'an 3:31.
Mtume Muhammad alimaliza kazi yenye alipewa.
Kumaliza kazi. Kazi amemaliza, manake kazi yake ilikuwa ni kuleta ujumbe na akapewa Qur'ani, akatuachia Qur'ani, yeye kaondoka, ni sisi tuendelee na yale aliacha. Sisi tunaendelea. Sikiza Qur'an 3:31.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, Basi nifuateni.
Naam. Mtume anasema kama mnampenda Mwenyezi Mungu basi tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
hapo, Mwenyezi Mungu atatupenda
na atakukufirieni madhambi yenu.
na Mwenyezi Mungu atatuondolea madhambi yetu, atatugufiria madhambi yetu. Ndio unaona uzuri wa mtu kuwa Muislamu. Mission zake amemaliza, kwa sababu yeye amekuja akakamilisha wakati wake, dini ya Uislamu ndio imekamilika. Uislamu ulikuwako wakati wa Nabii Nuh, wakati wa Ibrahimu, lakini haukuwa umekamilika kwa sababu mtume wa mwisho hakuwa amefika. Lakini umekuja kukamilika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio mtume wa mwisho na kitabu cha mwisho Qur'ani 5:3 leo ndio imekuja ikakamilika. Sasa hakuna chochote kuongeza katika Uislamu wala kutoatoa katika Uislamu hakuna, kwa sababu mtume kakamilisha, maana yeye ndio mtume wa mwisho, tumekamilishiwa sasa.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Tena anatuambia leo tumekukamilishieni dini yenu
na kukutimizieni neema yangu
na Mwenyezi Mungu ametutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Unasikia, dini imetimilika, imekamilika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta vitabu vinne na kitabu cha mwisho ni hii Qur'ani. Mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So wakati wa Yesu dini haingekuwa imekamilika kwa sababu mtume wa mwisho hajakuja, lakini amefunga chapter, kila kitu imeisha, sasa dini iko kamili.
Kama iko kamili, mbona Biblia na Korani iko? Najua tungekuwa na kama ni Biblia, Biblia moja. Kama ni Korani, ni Korani tu. Mbona tuko na Biblia na Korani?
Sisi tuko na Biblia, Qur'ani, tuko na Qur'ani sisi. Biblia sijui imetoka pande gani? Kwa sababu Qur'ani nasemaje 17:9. 17:9 Qur'ani. Sisi tuko na Qur'ani, maanake ndio kitabu peke yake kimeletwa na Mwenyezi Mungu. Wakati huu mwanzo Mungu ameleta Taurati, Zaburi, Injili na hii Qur'ani, vitabu vinne. Biblia wewe ndio labda uniambie imetoka nchi gani, iliandikwa kwa lugha gani, nani alipokea? Manake kila kitabu kuna mpokeaji. Aliyepokea Qur'ani ni Muhammad, amepokea katika Maka na Madina. Sasa Biblia ilipokelewa wapi na wapi? Nchi gani? Mwaka gani? Qur'ani inajulikana imeteremka karne ya 7, inajulikana vizuri. Na imepokelewa na nani kwa lugha gani Biblia? Labda unipa historia kidogo ya Biblia. Sikiza habari, nasemaje Qur'ani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika hii Qur'ani
Hakika hii Qur'ani
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Qur'ani tunaambiwa ndio inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. Maanake Qur'ani ndio mwongozo wetu, sio Biblia ambayo ni mwongozo wetu.
Nataka unielezee hiyo njia yenye imenyooka ni gani?
Njia iliyonyooka 626 Qur'ani. Nataka ajue hiyo njia iliyonyooka ni gani hiyo ambayo tunaongozwa katika njia iliyonyooka. 626 Qur'an.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Basi ndio hiyo dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ilikuwa tangu zamani ama imekuja wakati Isa ametoka?
Asante. Uislamu ilikuwako tangu zamani ama imekuja juzi? Qur'ani 22:78. Swali yako mazuri. 22:78. Uislamu ulikuwako kabla ama ni sisi tumekuja tu juzi juzi? Sikiza habari.
22:78 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na ipigieneni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni muwe umma ulio bora,
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
wala hatujawekewa mambo mazito katika dini. Kuna watu wanakuambia ati tunaambiwa tuswali sala tano ati ni mambo mazito. Sala tano yenyewe haimalizi hata dakika 7. Yaani unaenda kwa sala umalizi hata dakika 7, unamaliza sala unaenda shughuli zako. Yaani Mungu ametuwekea wepesi kwa kila kitu. Malizia.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
unasikia, na Ibrahimu alikuwa huko mwanzo huko, so ilikuwako ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Malizia.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Hey. So Uislamu ni dini ya zamani kwa sababu ndio mila hata ya baba yetu Nabii Ibrahimu.
Najua wakati iliteremshwa mwa nini?
Muhammad wakati alipewa Biblia.
Muhammad hajapewa Biblia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa Qur'ani.
Alipewa Korani. Alipewa Korani, nani alimpea?
Nani alimpea Qur'ani? Asante sana. Swali nzuri sana. Swali nzuri sana. Swali nzuri sana. 26 99 Qur'an, 199 Qur'an.
26.
199 Qur'an. Nani alimpea Muhammad Qur'an? 26 199 Qur'an kama sijakosea. Yajua vizuri nani amempa huyu Muhammad Qur'an 199.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Nianzie 192 ama anza 191.
91. Anasema na kwa yakini Mola wako ndiye mwenye nguvu mwenye rehema.
Asante.
Na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Kumbe Qur'ani ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wa ulimwengu
Wote.
Sasa aliyekuja akampa sasa Qur'ani Muhammad Qur'ani kabisa nani? Kwa sababu ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu ndo amempa Muhammad, lakini imemfikiaje akaikabidhi? Malizia aya.
Ameteremsha haya muhuishe sheria mwaminifu Jibril
Kumbe aliyeteremsha sasa kuja kwa Muhammad anaitwa malaika Jibril.
Jibril.
Jibril, nyinyi mnamuita malaika Gabriel. Malizia.
juu ya moyo wako
Tena ameteremsha juu ya moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu ili uwe miongoni mwa waonyaji.
Malizia. Ili Muhammad si awe Mungu, awe miongoni mwa waonyaji, maanake ni mtume anayewaonya watu.
Wakati kama hajateremshiwa walikuwa kutumia nini?
Wakati hajateremshiwa Muhammad,
Walikuwa na nini? Walikuwa wanatumia nini kabla hajateremshiwa?
alikuwa anatumia nini Muhammad kabla hajateremshiwa? Hakuwa anatumia kitabu chochote wakati hiyo. Wakati hajateremshiwa kitabu hakukuwa, kwa sababu zile vitabu vilikuwa kidogo vimeharibiwa.
Kumaanisha
Kwa nini 96 moja Qur'ani? Piga fanusi yake aelewe. Lakini wale Waislamu kabla Muhammad hajakuja walikuwa wanatumia Injili. Wale ambao walikuwa huko nyuma walikuwa na
hii injili ilienda wapi? Hiyo nchi.
zilienda wapi? Hizo ziliharibiwa. Nitakuonyesha tu polepole, acha nimalizane na hii, sikiza habari.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu.
Piga fanusi yake 96, piga fanusi yake hapa tu chini.
Tumetangulia kusema katika sura Ad-Duha maelezo ya aya ya 8, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume
Kabla hajapewa utume.
alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu,
Yaani alikuwa anaona watu wake wako katika upotovu, maanake hawana kitabu ambacho kinawaongoza wala hawana nabii.
naye hajui namna ya kuwaongoa.
Kwanza hakuwa anajua namna ya kuwaongoa kwa sababu bado utume hujateremka kwake.
Mwisho akahamia majabalini karibu na ya Makka,
Akahamia majabarini ya Makka.
akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu.
Asante.
Basi siku moja alikuwa katika pango la jabali la Hira ni karibu ya Maka.
Asante.
Katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamuita, ewe Muhammad, mimi Jibril na wewe ni mtume Mwenyezi Mungu
Mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
kwa viumbe.
Unasikia? So Muhammad hakuwa yeye mwenyewe anajua namna ya kuwaongoza watu kwa sababu bado hajaletewa ufunuo. Akahamia katika majabari ya Makka, akawa akimwabudu Mwenyezi Mungu na kumwomba. Mara akamtokea Jibril akamwambia, mimi ni Jibril, maanake mimi ni malaika Jibril na wewe ni mtume ili uende kuwaonya watu. Sasa akawa anafunzwa sasa katika hiyo sura, utaona namna alivyofunzwa kujua Qur'ani, kisha akawa sasa ameenda kuwaita watu, akawa anawatangazia Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, akawa anawafunza. Lakini kabla ya Muhammad kuwa, kulikuwa na vitabu vilivyotangulia huko mwanzo ambao zilikuwa ndio zinawaongoza watu kabla ya Muhammad. 17:2 Qur'ani, Suratu Isra,
Sura Bani Israili 7.
Suratu Banu Israil 17:2. Kulikuwa na vitabu vilivyokuwa huko ambao vilikuwa na akina Musa. Sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje 17:2 Qur'ani.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na tulimpa Musa kitabu.
Sikiza, kumbe Musa pia alikuwa amepewa kitabu ambacho
Na tukakifanya uongofu kwa Bani Israeli.
Na tukakifanya hicho kitabu ni muongozo ama ni uongofu kwa Banu Israeli. Maanake walipewa kitabu Musa ambao kinaitwa Taurati, ambao ndio kilikuwa kinawaongoza wana wa Israeli zama hizo. So kila zama mtume alikuwa akipewa kitabu, kisha zinakuja zinaharibiwa, kunakaa muda mrefu ndio inakuja kitabu ingine. Kwa sababu lau Taurati ingelikuwa, mbona ikuje Zaburi wakati Taurati iko? So Zaburi imekuja kwa sababu Taurati imeondolewa, imeharibiwa na watu wafuasi wake. Inapoharibiwa inakuja nyingine, inapokuja nyingine hivyo hivyo mpaka leo tukapata tuko na Qur'ani na ushahidi huko 691 Qur'ani kama sijakosea.
691.
691 Qur'ani.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu.
Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu
kama inavyotakiwa kumheshimu.
Asante.
Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yeyote.
Waliposema Sikiza, Mayahudi kwa kiburi yao wanasema Mwenyezi Mungu hajateremsha chochote kwa binadamu yoyote. Sikiza habari, kwa nini walisema hayo maneno?
Walisema maneno haya wakati mtume alipoambia Qur'ani ni kitabu alichoniteremshia Mwenyezi Mungu.
Wakati Muhammad amekuja kwao hawa Mayahudi akawaambia, nyinyi Mayahudi, hii Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu ameniteremshia. Mayahudi wakasema Mungu hajateremsha kitabu chochote kwa binadamu yote. Sikiza swali aliambiwa waulize.
Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa?
Wanaulizwa nani alikiteremsha kitabu alichokileta Musa, ambao ni Taurati ambao Mayahudi wanaiamini lakini waliharibu. Sikiza habari.
Chenye nuru na uongofu kwa watu, mlichokifanya juzu juzu zenye vile mlivyotaka vidhihiri, mkadhihirisha, na yaliyo mengi mkayaficha.
Sikiza, kumbe kazi yao ilikuwa kuna yale ambao wanataka watu wajue ndio wakaleta. Na ndio unaona nyinyi katika Biblia pia hamna hiyo Taurati, mna kumbukumbu ya Taurati, mna kitu mnaita Walawi. So mkagawanya vyenye nyinyi mnavyotaka, sio vyenye Mungu alivyoteremsha. Kila mtu anaweka namna anavyotaka ndio aishi anavyotaka, lakini hutaki kuishi namna Mwenyezi Mungu anavyoweka sheria yake. Sasa ndio wanaambiwa, wamekumbushwa katika hii Qur'ani yale walioyaficha, na ndio unaona katika Qur'ani hakuna kubadilisha, inabaki vile vile.
Hii Korani ni original Korani ama ni photocopy?
Hii Qur'ani ni original. Photocopy aina gani yani? Hii Qur'ani original. Hii Qur'ani original, maneno tunayasoma ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasoma. Hamna tu photocopy ati ikaandikwa ingine ikaongezwa ongezwa, hamna. Yale Muhammad na hii Qur'ani vyenye tunasoma hapa ndio Maka wanasoma. Vyenye tunasoma hapa ndio Iran wanasoma, ndio kila duniani wanasoma. Iko na sura 114.
Mi nasikia kuna mnyama alikula Korani.
Kuna mnyama?
Mnyama alikula Korani. Ni ukweli ama ni uongo?
Imeandikwa wapi hiyo? Imeandikwa wapi?
Nasikia kama ni fununu, nasikia Korani ilikuliwa na mnyama.
Si Qur'an, haikusema Qur'an.
Ni kitabu gani?
Haijasema ni Qur'an.
Anasema ni fununu. Unajua sasa fununu hatuwezi fuata.
Sasa hizo fununu.
Suleiman tumwache hivi kwa sababu ni fununu.
Tumwache.
Sasa wewe ungeleta ushahidi ndio ningekujibu, kwa sababu sasa hizo ni fununu. Hizo ni fununu. Wewe umesikia fununu ambao hazina evidence, touchable evidence. Hapa uwanga tunataka uje na evidence yako ndio hii Iliyoshiba, sio nilisikia, hapana.
Iliyoshiba.
Because hata mimi nimesikia mambo mengi. Kama ni hiyo kusikia, haikusikia ni mambo mengi tu watu wanasikia. Tunatakanga evidence, touchable evidence. Qur'ani ndio hii, kama imekuliwa mbona tuko nayo hapa? Tuko nayo tu sisi, tuko nayo hapa.
Na Mwenyezi Mungu aliahidi kuilinda.
Na Mwenyezi Mungu ameahidi kuilinda 15:9 Qur'ani.
Niambie hizi vitabu zingine siandiko mwanzo zilienda wapi basi kama asikupotea?
Si nimekuonyesha hapa ziliharibiwa na wafuasi wao kwa uzushi wao.
Na nani?
Wale wafuasi wao walikuwa na uzushi, wakaleta yale wanayotaka na mengi, yaliyo mengi yakayaficha wafuasi wa hizo vitabu wakati huo.
Wafuasi gani?
Si nimekusomea Qur'an 6:91 inasema Mayahudi walimwambia Muhammad Mungu hakuteremsha chochote. Wanaulizwa nani aliyeleta Taurati aliyokuja nayo Musa, ambayo mliifanya juzuu juzuu na yaliyo mengi mkayaficha, yaliyo machache mkadhihirisha. So walificha.
Juzuu maana yake ni vipande vipande.
Juzuu maana yake vipande vipande, anapasua hii analeta hii, anapasua hii analeta hii, namna anavyotaka, kwa sababu anaogopa ile sheria ya Mungu itamshika.
Sikiza, Qur'ani inalindwa 19.
Mwenyezi Mungu anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya, hii Qur'ani, na hakika sisi ndiyo tutakayoyalinda.
Yaani Mwenyezi Mungu amechukua thamana ya kuilinda hii Qur'an. Ndio unaona hakuna mtu anatampa na Qur'ani. Ukijaribu kutampa na Qur'ani, watoto wanajua huyo ni mtu ameanza kuleta uzushi wake.
Hii huwezi kugusa.
Huwezi kaguza kwa sababu hii mtoto mdogo miaka 10 amehifadhi kwa moyo wake. Yaani wewe ukiguza tu suratu Yasin anakuambia hapana, hapo kuna kaf, hapo umeondoa kaf, umeweka hii. Ukienda kusoma akakwambia hapana, pale kuna mim, umetoa mim ukaweka hii, na ni mtoto mdogo anakukosoa mtu mzima, kwa sababu Qur'ani watu wanahifadhi. Ndio muujiza mkubwa wa Qur'ani. Naam.
Mbona mkiabudu mnaangalia Maka?
Mbona tukiabudu tunaangalia Maka? Ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 2:144, sheria ya Mwenyezi Mungu aliyotuwekea. Unajua Mungu akituwekea chochote lazima sisi tukitii.
Sisi kazi yetu ni kufuata.
Sisi kazi yetu ni kufuata. Mungu akituambia kadha wa kadha, sisi tunafuata. Sisi habari.
2:144 mwalimu.
2:144 Qur'ani. Mbona tunaangalia Maka?
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na kwa yakini tukiona unavyogeuza uso wako mbinguni, basi tukakugeuza kwenye kibla ukipendacho.
Asante.
Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba.
Asante.
Na popote mnapokuwa zielekeeni nyuso zenu uliko msikiti huo.
Teremka.
Na hakika wale waliopewa kitabu,
Wale waliopewa kitabu ambayo walikuwa ni Waislamu pia, wale waliopewa kitabu
wanajua kwamba hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao.
Wanajua hicho kitendo cha kuangalia Maka ni haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Wale waliopewa kitabu wanajua, na ndio nikakwambia kuna baadhi ni wagani hawa waliopewa kitabu. Ndio nikakwambia waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara wanajua hizo habari ni za kweli, lakini kuna mengine waliondoa, mengine wakabakisha. Kwa mfano hii kuangalia Maka walibakisha, lakini hawakutaja ni Maka. 12:5 Kumbukumbu la Taurati walibakisha, lakini hawakutaja ni Maka. Sikiza vyenye wanasema, walifanya ukarabati lakini wakabakisha, lakini hawakutaja direct ni Maka. Sikiza habari zao 12:5 Kumbukumbu la Taurati, na ndio wanaita kumbukumbu. Sikiza habari na
12:5 yasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
Sikiza, hawa wamebakisha, hawajakwambia ni wapi, lakini wanasema mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo. Malizia.
Nawe uende huko.
Na wanasema na wewe pia usafiri uende huko, na ndio unaona Waislamu wanasafiri wanaenda kuhiji Maka, lakini hao hawajakuwekea direct ni Maka. 12:5 Kumbukumbu ya Taurati. Sikiza, na kama itakuwa ni mbali hiyo sehemu utafanyaje?
Inaendelea kusema
Naam.
mahali atakapochagua Bwana Mungu wako katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko.
Teremka. Asante.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa, na dhabihu zenu, na zaka zenu, na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu, na nadhiri zenu, na sadaka zenu za hiari,
Asante. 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 Teremka.
na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliwabariki Bwana Mungu wako.
Asante. Asante. Unaona, so unaambiwa mpaka uende uchinje, na ndio unaona wakati watu wanaenda wanasimama Arafa, sisi tunachinja. Na nasikia idi ya kuchinja. So hawa wamebakisha baadhi ya maneno, hawajakufafanulia kabisa, na ndio Qur'ani ikasema wale waliopewa kitabu wanajua hichi kitendo ni cha ukweli, na ndio unaona wao walibakisha small things. Ukienda kuuliza mchungaji leo hapa, tunaambiwa mahali atakapoweka jina tuende huko ama tuelekeze nyuso zenu huko, mchungaji atakwambia funga macho tuombe.
Kwanza anakupiga ile ya ghafla.
Una pepo.
Unaona, uko na pepo wa maswali. Bwana Mungu atakufunulia, atakuinua. Tunamuinua Mungu. Wewe utamuinuaje Mungu? Wewe Mungu ndio kila kitu, alafu unamuinua? Kwa sababu asaona usaanza kuona ukweli mahali ulipo. Maana tunaambiwa wanakijua kitendo cha hichi cha kuelekeza uso wetu huko ni cha ukweli, cha uhakika.
Wakati Korani iliteremshwa hakukuwa na kitabu kingine.
Na kulikuwa na kitabu ingine Qur'ani 2:121. Kulikuwa na vitabu vingine vilivyokuwa kabla ya Qur'ani, lakini wakati Qur'ani inateremka, wakati hiyo hakuna, walikuwa wakitumia kabla ya Qur'ani ijakuja.
Mbona hawakutumia hiyo?
Qur'ani 2:121.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Wale katika ahli kitab
Wale katika watu wa kitabu
tuliowapa kitabu Taurati,
tuliwapatia Taurati, Injili na tukawapatia Zaburi,
Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
bila kupotoa tafsiri yake,
bila kupotoa tafsiri yake,
wala kutoa hili wala kutia lile.
wala kutoa hili na kutia lile.
Hao huiamini hii Qur'an wakasilimu.
Hao wao huwa wanaiamini hii Qur'ani. Wale waliopewa kitabu wakakisoma bila kutoa tafsiri yake, wanaiamini hii Qur'ani wakasilimu, kwa sababu zote zimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wagani hao?
Si wale watu walipewa kitabu kabla ya Qur'ani ambao ni Manaswara na Mayahudi na Manaswara.
Hapo utanielezea ni wagani hapo waliamini wakasilimu.
Ni kama wewe saa hii ukiamini unasilimu.
Nisomee hapo mahali waliamini wakasilimu hao.
Si nimekuonyesha na wanasema wakisoma ile kitabu bila kupotoza tafsiri yake.
Wa kitabu, waandishi wa kitabu.
Sasa wewe saa hii umeletewa tafsiri, hujaletewa kitabu chenyewe. Haujui hata kiliandikwa na lugha gani. Wewe unajua Biblia iliandikwa na lugha gani?
Original yake.
Original yake.
Original yake. Kuna na Kigiriki.
Kuna sehemu yote Biblia inasema imeandikwa na Kigiriki, maanake Wagiriki watu wajuzi tu bana.
Kigiriki, Wagiriki ni kuharibu, waliharibu kuanzia mwaka 333.
Kwanza Yesu hajaongea Kigiriki, Yesu ameongea Kiaramaic. Aramaic ndio lugha ambayo aliongea Nabii Isa ibn Maryam. Aramaic. Unaona? Sasa wewe bado hata hujajua ile kitabu unachokifuata kiliandikwa kwa lugha gani. Hiyo ndio tatizo.
Najua sisi hatuangalie kitabu mahali kimetoka wala nini.
Sasa hiyo ni makosa. Kama uangalii kitabu mahali kilichotoka, kinaweza toka kwa shetani. Because sasa wewe uangalii mahali kilikotoka. Si wewe umesema uangalie mahali kitabu kilichotoka. Lazima uangalie the source ya kitu. Huwezi sema ati mimi sitaki kujua the source. Hapana, lazima ujue hii kitabu kimetoka wapi, nani alipewa hii kitabu, je, anaaminika? Ndio wewe na wewe ukianza kukisoma kile kitabu, na ndio unaona vitabu vyote vinaandikwa, mwandishi ni fulani fulani anaandika na anaandika historia yake, nimesomea fahali fulani na nini na nini na nini. Ndio hiyo protocol imewekwa. Sasa wewe unaniambia unafuata kitabu na hutaki kujua kimetoka wapi, kama kimetoka kwa mizimu hutaki kujua, wewe unafuata tu. Hiyo ni makosa.
I guess toka kwa msimu kwa sababu Mungu ndio mwongozo.
Utaletewa mpaka vitabu vya chawi usome.
Hata kutumia
Sasa kwa mfano sasa ukisema Mungu ndio mwongozo, kwa mfano kuna barua ambazo ziko katika, kwa mfano kwa Biblia. Hizo barua bado ni Mungu ametumana, kwa sababu ni mtu tu alikuwa anaandika barua yake, na wewe ukachukua ukasema ni kitabu ya Mungu. Kwa mfano Paulo alikuwa akiandikia Wagiriki barua. Na ndio unaona barua zake akimalizia nyingi anasema niletee koti ambayo iko kwa sijui kwa nani. Mwingine anasema niletee vitabu hata zile za ngozi, kwa sababu ni barua anaandikia mtu specific, alafu wewe ukachukua barua.
kitambo walikuwa kutumia barua kuandika, kukusanya watu pamoja.
Barua nayo haiwezi kuwa maneno ya Mungu.
Zingine alikuwa anaandikia mpenzi wake.
Barua haiwezi kuwa maneno ya Mungu.
Nisomee hiyo moja inaandikia mpenzi.
Barua haiwezi kuwa maneno ya Mungu. Sasa kama ni barua kuwa maneno ya Mungu, hiyo hapana.
Hapana, nisomee hiyo moja.
Because hata mimi naweza andika barua zangu, nikaweka tu barua yangu, nikafanya nini yangu, barua haiwezi kuwa maneno ya Mungu.
Andika uchukua love letter unachukua
Barua inakuwa ni mambo yangu specific, na ukifungua barua yangu na hoja ya kukustaki kwa katiba ya Kenya, na utafungwa kwa sababu ni kitu ambayo ni yangu, ni siri yangu.
na utafungwa.
Mbona unafungua barua yangu? Maneno ya Mungu sio barua, tunaletewa maneno ya Mungu haswa, sio mambo ya barua za watu.
Barua nimeandikia mpenzi wangu, unafungua barua.
Nikakwambia Paulo ameandika.
Hebu nisomee moja hapo kwa Biblia inasema ameandikia mpenzi wake.
Nani huyo?
Hiyo mnasema.
Mimi nakwambia barua za Paulo alikuwa akiandikia watu specific.
Barua, Nisomee moja hiyo ya Paulo mali ameandikia mpenzi wake.
Paulo hakuwa na mpenzi, anasema yeye hana mpenzi, yeye alikuwa Lete hiyo nini?
Basi.
Ameandikia watu wengi, ameandikia Timotheo, Timotheo 1:1, angalia hapo juu. Nasema barua kwa Timotheo, sio kwako. Muangalie hapo aone Timotheo 1:1 hapo juu. Hizi zilikuwa ni barua specific kwa watu fulani.
Na nyinyi mkafungua.
Na wewe ukafungua, angalia hapa, mimi nataka Siko na ujumbe aliyokuwa anamwandikia ule.
Kuna ujumbe gani?
Alikuwa anatumia.
Na ndio naona anamwandikia mwanangu Timotheo na kuandikia haya, maana yake anamwandikia.
Ndio maana hapa alikuwa anasema mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako.
Unaona?
Alikuwa anaambiwa
Anampatia ule Timotheo. Sasa wewe usije ukadandia vitu ya watu.
Enzi hizo ni Timotheo. Enzi hizi ni nani?
Sasa hizi mimi ni Salim, mimi siwezi kuwa Timotheo. Huwezi chukua maneno ya mtu ukanini. Sasa mimi naona kama maswali yamekuishia usinini. Karibu brother. Uchukue useme ni za maneno ya Mungu na labda naandikia mpenzi wangu ama naandikia jamaa mwingine. Wanakuita nani?
Hemiston.
Eh?
Hemiston.
Chemiston.
Hemiston. Hemiston.
Wewe unasema Jameson, yeye anasema Emiston.
Hivyo vile umesema. Mna mada mwafaka.
Eh?
Mna mada.
Hatuna mada. Swali yoyote ndio tunataka tusikie ni swali gani uko nayo ya kuuliza Waislamu.
Haya, mimi
Wewe dini gani kwanza?
Mimi siamini kama dini yote ni ya kweli.
Wewe hauna dini?
Siamini kama dini yote ni ya kweli. Nina mawili matatu ambayo yanafanya nasema hivyo. Jambo la kwanza.
Ngoja kwanza tuende pole pole. Maana yake wewe sio Muislamu wala sio Mkristo.
Naam.
Wewe hauna dini na hizi dini zote hauamini.
Mimi nilikuwa mdini wa Kikristo.
Oh, ulikuwa Mkristo?
Naam. Lakini siamini kama dini yoyote ni mwafaka.
Oh, so wakati ulikuwa Mkristo ukaona Ukristo hakuna, sasa hauamini dini yoyote sasa.
Tuende moja kwa moja.
Haya, hebu lete hoja yako tusikie swali yako ni gani.
Katika Uislamu. Je, kuna madhehebu mangapi?
Katika Uislamu kuna madhehebu mangapi? Qur'ani 3:102.
Ajibu tu.
Mimi naendanga na nini? Mimi siendangi na akili yangu, hapana. Mimi naendanga na maandiko. Nikienda na akili nitapoteza watu. 3:102 Qur'an.
3:102. Anasema Mwenyezi Mungu tufu kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Surah Imran.
Mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Sikiza habari.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu,
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
Basi tumeambiwa tukue Waislamu kamili, hamna cha dhehebu wala nini. Ukiweka dhehebu ni yako na mke wako. Sisi tumeambiwa na Mwenyezi Mungu tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu, na mimi ni Muislamu, sina madhehebu, hakuna dhehebu hapa.
Kwa hivyo hakuna dhehebu lolote katika Uislamu.
Hapa sijaona hiyo dhehebu Sijaona, maanake haijaandikwa kwa Qur'ani.
dunia nzima.
Maanake sisi tunafuata Qur'ani.
Katika uhalisia.
Sina habari kama mtu ataanzisha yake ni yake na mke wake. Sisi tunafuata Qur'ani, hatufuati akili za watu. So sisi tumeambiwa tuwe Waislamu. Basi dhehebu yetu Uislamu.
Sawa, naomba usikize, nipe muda nami nizungumze.
Naam.
Ikiwa tunasema kwamba tuko na Ukristo, tuko na Uislamu, tuko na dini zozote zile, tuko na dini zingi, hata tuko na watu ambao hawaamini Mungu wala hawaamini kwamba kuna miungu na vitu mbalimbali. Ikiwa leo hii tutazungumzia kuhusu dini, lakini katika hiyo dini tena kuna dini zingine ndani, hivyo basi hakuna mambo ya dini.
Hiyo swali niipate vizuri.
Ya, kwa hivyo
Kama tunazungumzia dini alafu kuna dini zingine ndani katika Uislamu,
tunazungumzia Ukristo kwa mfano, alafu ndani ya Ukristo kuna wale wamejitenga na kuonyesha kwamba wao ni wazuri zaidi kuliko hao wengine kwa jinsi wanavyoabudu, jinsi wanavyoimba, jinsi wanavyosoma Biblia na jinsi wanavyowaona wengine, jinsi wanavyomuona Mungu. Inamaanisha kwamba dini si kweli. Dini ni imagination fulani ambayo imeletwa kuja kutaka kufanya watu wajihisi sawa ama si sawa mbele ya mtu fulani ama kiumbe fulani ama hata mbele ya Mwenyezi Mungu, ama jinsi dini ilivyoletwa kwetu na wale walioileta kuja kwetu hawakuileta jinsi ilivyostahili. Kwa sababu gani? Dini yenyewe hiyo hiyo imefanya mtawanyiko umekuwa. Sasa hivi wewe ni Muislamu, mwingine ni Mkristo, mwingine ni Rastafarian, mwingine anaamini kwamba hayo yote Hizo dini zote si za kweli kama mimi hivi sasa. Unaona? Swala lingine.
Ngoja kwanza kabla hujaenda swala lingine. Kwanza, kitu ya kwanza, labda katika Ukristo vyenye umetaja labda ndio wako na hivyo. Katika Uislamu hakuna mambo ati kuna Uislamu na kuna dini nyingine ndani ya Uislamu, hakuna. Kwa sababu 3:19 Qur'an.
Inaweza
Sisi tumepewa dini moja, hatujapewa mbili na hakuna ingine.
hata unasema sawa.
Na ndio unaona Muislamu, tulia, tulia. Muislamu akiwa ametoka Amerika akaingia Kenya, asikie tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, asikie hiyo ni adhana, anaingia pale anaabudu wakati wote.
Ni sawa.
Tulia, 3:19 Qur'ani.
Anatulia
Kwa
Unajua wewe unaongea vitu ya hias ambao huna evidence.
na nasikia.
Sikiza habari.
jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Basi Mungu anatuambia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wewe ulikuja hapa ukasema kuna mtu ana dini ya Ukristo. Dini ya Ukristo ni kwa hiyo maneno uliyozungumza. Ndani ya Biblia hakuna dini ya Ukristo. Kama iko nipatie. So hiyo ni story ambayo wewe unaiweka ambayo haiexist. Mimi nakupatia facts ambayo ziko.
Ni sawa.
That's the difference.
Ni sawa.
Unielewe vizuri.
Kuulize swali. Ni sawa.
So lete sasa swali yako.
Ni sawa. Ni sawa. Ikiwa hiyo dini ambayo tunazungumzia iko, mimi sina dini, iwe Ukristo iwe Islam,
Hakuna mahali inasema Uislamu ni dini kwanza.
ni sawa.
So usitaje dini ni moja ya Uislamu ndio inatambulika.
Maana ya dini ni nini? Maana ya dini ni nini
Maana ya dini ni dini.
katika Kiswahili? Dini ni nini?
Maana ya dini ni dini, Hakuna maana nyingine ya dini. Dini ni dini.
Huwezi sema dini ni, huwezi tumia neno kusawasisha neno ama kuongea kuhusu neno, kutoa maana, kutumia neno moja kuzungumzia neno lingine ama kutoa maana ya neno, hiyo sio ku divide neno. Sema dini ni nini katika lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili sisi tumeambiwa dini ni dini. 626 Qur'an.
Haiwezekani.
Sasa wewe labda unitolee kwa kitabu kingine unionyeshe 626 Qur'an.
Kwa Kiswahili dini huonekana. Dini ni nini katika lugha ya Kiswahili?
Ndio hiyo 626 Qur'an.
Maana
Sikiza vizuri.
ni sawa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu
Sikiza, na hii dini ya Uislamu.
Na hii dini ya, sikiza hapo. Na hii dini ya inamaanisha kuna dini nyingi, lakini hii dini ya, achia hapo, tuzungumze ukweli. Ikiwa tunazungumzia dini ya, lazima kuna dini nyingine ambazo ziko ndani. Kwa hivyo tunazungumzia dini ya, na huyu mtoto wa, kuna watoto wengine, lakini tuko na mtoto wa.
Asante sana. Wala hata sina shida. Ili tumalize hii hoja.
Ndio na maana
Angalia, ndio nimalize hii hoja.
ni sawa, ni sawa.
Ndio nimalize hii hoja.
Nataka ni sawa, ni sawa.
Unajua unaongea sana bila evidence. Sawa, ngoja.
Sio evidence, sio evidence.
Ngoja kidogo.
Sikiza kwanza.
Sasa tutakusikiza ama
Nataka uniambie maana ya dini, jina dini peke yake. Tukimaliza hapo niko sawa.
sijui.
Ni sawa. Sasa kama hujui inamaanisha uelewi kitu ambacho nazungumzia.
Sijui. Nimesema sijui. Ngoja kidogo kaka.
Nasema hivi, dini ya Uislamu ni sawa.
Ili nikuelewe, ngoja kidogo. Ili nikuelewe. Kuna dini nyingine apart from Islam, tupatie kwa kitabu chochote kuna dini nyingine ndio tuendelee na mjadala.
Ndio maana nasema hivi, mimi najua
Haya, tupatie dini nyingine apart from Islam, hata kwa gazeti. Utupe kuna dini inaitwa Ukristo, kuna dini inaitwa Uhindi, tupatie hata kwa gazeti. Dini nyingine apart from Islam tupatie.
kuna dini nyingi.
Leta andiko iko wapi? Sio story za jaba.
Sio mambo ya andiko, sio jaba.
Hii itakuwa story ya jaba kwa sababu ni story haina evidence.
Ikiwa najua ukisema hivyo,
Hapa hatunanga story za jaba. Hapa tunatakanga evidence. Ukienda kotini unaambiwa proof what you are saying.
sikiza, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Wewe mwenyewe umesema dini ni dini, na katika hicho kitabu sentensi ya kwanza, katika huu mstari wa kwanza ambao umesoma katika hicho kitabu umesema kwamba dini ya Uislamu inamaanisha hii ni nguo yangu, nguo yangu inasema imeenda moja kwa moja, hii ni nguo yangu. Lakini nguo ya inamaanisha kuna nguo hata sikiza, acha niongee.
Leta hizo ingine, wacha story za Sasa mimi siwezi kubali uongee bila evidence.
Hapana. Acha acha
Hiyo ni wasting of time. Wewe utashinda ukiniambia hivi. Mimi nataka tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo.
ni sawa.
620 Timotheo.
Endelea.
6:20 Timotheo.
Endelea.
Mimi huwezi ongea bila evidence. Hapa ni tofauti, sio story ya jaba. Wewe umeshikiza kajaba, unapiga bila kuleta evidence.
Ndio maana jaba, sina jaba, sina jaba.
Hapa huwa tunaenda na evidence.
Ndio maana nakwambia naelewa lugha.
Sikiza Biblia inayo inasemaje? Tulia.
Labda lugha ndio shida kwako.
Lugha shida kwangu. 6:20 Timotheo.
6:20 Timotheo. Timotheo, ilinde hiyo amana. Ujiepushe na maneno yasiyo ya dini au yasiyo na maana.
Kumbe Biblia inasema kama huna dini, kwanza huna nini?
Sikiza, kama sina dini, hata sasa hivi tena umesema kama sina dini, kama sina dini inamaanisha nini? Lazima niwe na dini.
Lazima uwe na dini.
Dini.
Sasa hiyo dini ambayo unafaa kuwa nayo 3:19 Qur'ani.
Sikiza, namalizia.
3:19 Qur'ani. Tulia sasa nikupe, alafu na wewe unipatie contrary na hiyo.
Sinamalizia.
Tulia, wewe si ndio umeuliza dini gani sasa? Kama una dini una nini?
Nipe muda
Siwezi patia mtu muda story ya jaba. Sisi hapa tulia kidogo.
jaba, mimi
Siwezi ongea na unaongea.
Wewe hutaki kunisikiza. Mimi sina jaba, niko very sober.
Tulia, tulia kidogo, tulia, ndakupatia nafasi.
Sina jaba, tulia.
Labda ulitema.
Tulia kidogo. Tulia kidogo. Sasa tutaongea na mtu hana evidence yoyote, anatuambia tu story ya kichwa. Tunahitaji evidence kwa vitabu, ima atoe kwa Biblia au atoe kwa Qur'ani.
Hakuna. Kuna
Lakini yeye anatupigia story ni kama ameenda akapata watu wanapiga story.
niko sikiza.
We need evidence. Sikiza vizuri, 3:19 Qur'ani.
3:19 anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Kwanza yeye amesema hana dini.
Sikiza, mimi nisikize, wewe soma.
Sasa sijui, maliza.
Asikiliza tu, usio na pressure.
Kutokuwa na dini si vita na si maanishi mimi si
Tusomee hiyo tusomee.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aya, tulia, nimemaliza.
Haya, sawa.
Shida yako gani?
Inasema hivi, dini ya haki, dini ya haki. Unajua ikiwa kitabu,
Hiyo ni mimi nimetoa. Sasa hebu tueleze yako ni gani?
naomba unisikize, kusikiza mtu iko na shida kweli?
Aya.
Inasema dini ya haki, dini ya haki. Unasikiza? Ikiwa inasema dini ya haki, inamaanisha kuna dini zingine, na hata andiko linajua kuna dini nyingine, lakini hili andiko basi limesema, sikiza, hilo lenye umesoma linasema dini ya lugha.
Andiko liko wapi? Alijasema dini nyingine, imesema Uislamu.
Sasa shida yako ni gani haswa?
Shida yangu iko hapa.
Swali yako ni gani?
Wewe umesema hakuna dini nyingine, umesema dini ni dini.
Kabisa.
Nimekuambia
Na ili uniproof wrong, ungeniambia kuna dini nyingine inaitwa hivi na hivi.
katika maneno ambayo umeyasoma, ambayo mwenzako ameyasoma.
Ngoja kwanza, we dini gani wewe?
Kutokuwa na dini ama kutokuwa sikiza.
Ndio nauliza ndio tukuelewe. We dini gani?
Si umeniuliza swali nikujibu. Kuongeza maswali.
Huyu ana dini, amejificha kwenye shamba la njugu wakati
Sikiza.
Si mimi naelewa.
mdogo sana.
Si mnasikiza jameni?
Dini yako gani?
Kutokuwa na dini, sikiza kwanza nikujibu swali la nyuma ndio nikujibu la sahihi. Na unipe muda. Sikiza. Usikuwe na hasira kwamba dini yako ime ama namna gani. Mimi nasema hivi. Ikiwa andiko lenyewe limesema dini ya, inamaanisha kuna dini nyingine, si ndio? Kuna bora. Kama niko na nguo, sikiza, kama niko na nguo, hivyo inamaanisha kuna nguo nyingine bora kuliko hiyo nguo nyingine ambayo nimevalia ama yenye niko nayo.
Hebu tupe hiyo ingine basi.
Hivyo ndio maybe kuelewa kwenu ndio kunaleta shida, lakini mimi kuna point
Sasa point yako ni gani? Ndio watu wakuelewe hapa.
iko.
Watu nawaambia wawe dini gani? Watu wote hawa wako hapa.
Siwaambii muwe na dini. Sikiza,
Sasa si unasikia? So Wakristo mnaambiwa muwe hamna dini.
sikiza nimalize. Sikiza nimalize.
Sasa point ya huyu ni gani? Ndio nataka nimuelewe.
Sikiza, sikiza.
Kama sio jaba ako nazo.
Sikiza nimalize.
Unasikia venye anasema hawaambii muwe na dini, maana mtoke katika Ukristo.
Sikiza nimalize. Sikiza. Sikiza nimalize.
Sasa swali yake ni gani? Mimi natafuta sioni.
Sikiza nimalize. Si mtu anamaliza. Sikiza nimalize, sikiza nimalize.
Sawa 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 sawa.
Mwambie ni
Sasa uliza swali.
wacha nisikize nimalize. Huyu amenikubalia. Labda wewe hujakubali.
Huyo ndio mwalimu.
Swali yako gani?
Sawa.
Huyu ndio.
Nimesema hivi, si umeambia niwaambie, si ndio?
Huyu ni msomaji tu.
Mimi nimesema hivi. Naomba mnisikize. Mimi nimesema hivi. Dini yetu isikue mimi ni wa dini ipi, mimi ni wa dini hii. Dini yetu ikue amani yenye iko mioyo yetu na kufanya kinachostahili mbele ya macho hata ya mwanadamu. Iko hivi, sikiza, sikiza. Ikiwa nitakutendea vizuri huyu, sikiza, ikiwa nitamtendea vizuri huyu na niko na amani naye na namuonyesha upendo kutoka ndani yangu na ni wa kweli kuliko wa kujificha ndani ya dini, inamaanisha dini yangu ni upendo na kule kuonyesha mapenzi kwa kila mtu ambaye nampata kwa maisha yangu.
So unawaambia mtu akisema ni Mkristo ni ujinga ako nayo, anafaa awe tu na upendo na asiwe Mkristo.
Haimaanishi ni vitabu ambavyo viliandikwa na tangu huo wakati hadi sasa hivi hakuna mwenye ametokea.
Ni za kweli za uongo? Hizo vitabu za kweli za uongo?
Sikiza nimalize basi vile umesema. Hakuna mwenye ametokea. Ikiwa kitabu cha Biblia ama Qur'an ama nini ni cha kweli, kwa nini hiki kitabu hakuna mwenye ametokea kutoka wakati huo hadi wa leo mwenye Mungu amemchagua atuandikie kitabu kama hicho, ama at least kiwe kinasonga? Vitabu vya historia vinasonga, mambo mengine ambayo yanafanyika duniani sasa hivi, mbona basi haya mambo hayasongi?
Swali yangu ndogo, wacha kuzunguka, unapeana story nyingine, unauliza.
Vita vya dunia vinaendelea. Na
Nimekuuliza hivi, hiki kitabu cha
Unalalamika.
silalamiki, nasema ambayo inaonekana.
angalia sasa, nauliza swali ndogo, hiki kitabu cha Biblia unawaambia hao Wakristo waachane nacho ama namna gani? Short and clear.
Short and clear, na lazima nieleze kwa sababu ni swali ambalo nimeelekezewa mimi. Swali ambalo nimeelekezewa ni kwamba watu hao wasifuate hicho kitabu. Mimi nasema hivi, chaguo ni lako, lakini mimi nakuulizaje? Wewe jiulize, sikiza, sikiza. Wewe jiulize, mbona hakuna mtu ambaye ametembelewa kutuandikia kitabu ambacho ama kuongeza vitabu katika vitabu hivi ama kuongeza don Biblia ina ama
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua ueleweki. Sasa ueleweki, mimi sikuelewi.
Hiyo dini yako mpya
Hii ni dini mpya kwa sababu kwanza hataki Biblia, hataki Qur'ani, hii yake ni dini mpya. Hataki Biblia. Unajua kuna watu wamekuja ambao ni atheist hawa.
Nikuulize swali. Okay, nikuulize swali.
Labda anajificha huko, lakini anajifanya kwa sababu anakuambia sikiza vyenye amekuja na knowledge nyingine nimemuona kidogo, anasema vitabu vinaendelea, maanake Biblia inafaa iandikwe ingine, ndio unasikia kuna ingine inafaa iandikwe, hii achanwe nayo.
Nikuulize swali. Si atuachane nayo.
Sasa umesikia vyenye anasema, sasa kila kitabu kiwe kina updateiwa, kinaletwa kingine, ati kwa sababu vitabu vya teknolojia vinaendelea.
Si atuachane nayo. Haya, ni sawa. Sawa, nataka nikuulize.
So tulia sasa, tulia.
Nataka nikuulize. Acha niulize swali la mwisho.
Tulia, tulia.
Acha nikuulize swali ya mwisho.
Hiyo ya mwisho utaniuliza.
Nipe ya mwisho.
Sasa ananiuliza naamini vitabu.
Ya mwisho, ya mwisho.
Mimi nataka unauliza nini?
Ni sawa, ya mwisho. Ule msikilizaji amenikubalia.
Hebu uliza nisikie.
Qurani hii ama Biblia ama kitabu kingine ambacho kinaaminika ni cha dini hapo nyuma.
Hatupeangi mtu time ya kuwaste because hatuna time ya kuwaste. Mimi najaribu kupata point yake. Yeye anasema ana reason, hatumii vitabu. Kwanza amesema Biblia ni ya uongo. Anasema ni ya kweli.
Sijasema ni ya uongo. Nani amesema? Nimesema hivi.
Ngoja, ni ya kweli.
Nimesema hivi, nimesema hivi.
Ngoja, ni ya kweli.
Na kuambia unisikize nikuulize swali. Ndio umeniuliza swali na kujibu. Na nauliza hivi.
Because sasa tunachukua 20 minutes wasting of time.
Sio wasting of time. Ni vile mnataka nijibu vile unajisikia.
Biblia ni yako.
Nipe muda.
Unaiamini Biblia?
Ngoja kwanza, kama uko na swali ungekuja wewe. Acha kutu. Huyu si mwenzenu, huyu ana dini huyu. Kama ni mwenzako basi mchukue mkae bila dini. Huyu hana dini.
Mbona
So nyinyi nyote hamna dini eh?
Huyu hata Biblia yako haiamini.
mtaki niulize swali.
Huyu hata Biblia haamini, so nyamaza.
Niulize swali. Mimi nimeuliza.
Kabisa. Haya sawa.
Acha niulize.
Yako nimetosheka. Yako mtu ana mongo mumi asi huyu. Huyu labda awe na nini yake. Tulia kwanza tusikize. Manake Biblia haamini, Qur'ani haamini. Sasa utamuongoza namna gani? Yeye anakuambia tutumie akili. Yaani wewe akikaa anasema kila kitu inafaa kuupdateiwa. Yaani hiyo Biblia kwanza muweke hiyo Biblia muweke kando, muandike kitabu kingine.
Imeanza kuvutiwa.
Hiyo fikira yake wanakuita nani?
I'm Jared Ongwenyi.
Jared Ongwenyi, asante eh.
Kwanza wacha niseme huyu is a pure Seventh Day Adventist. Ukiona Wakristo wa Seventh Day Adventist they don't, yani hawatakangi kusema wao wako wapi.
Asante sana. Tulia kwanza. Kumbe huyu kaka amemaliza. Huyu ni MSDA. Lakini hataki kusema ni MSDA. Kwa sababu wa SDA wanajificha kwa sababu kanisa yao imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White ambaye ni wa Amerika, ambao huyu mwanamke alisema dunia itaisha na haikuisha.
Hapo sasa ni
Ndio unasikia nikimuuliza dini gani anapenya hivi. Unaamini Biblia? Haamini kwa sababu wako na vitabu vingine apart from Bible.
ngoja.
Kama hamna habari, wana vitabu vingine wanaamini apart from Bible. Kumbe wewe umemgundua mapema, asante sana.
Mwalimu naomba
Kumbe SDA kajificha. Kajificha huyu ndo anatuchukulia muda tu pole pole hapa. Haya, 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 uliza swali yako, achana na SDA yake.
hapo, unajua ngoja kidogo. Unajua umenigusa. Kabla tuendelee mbali, hata mimi ni MSDA.
Hata wewe SDA.
Lakini sasa nikwambie, nikuulize,
Kumbe mnakuanga na SDA, na nilipomuuliza dini yake anasema hakuna Ukristo. Haya, uliza sasa.
niulize swali langu kabla hata nifike kwa swali la kwanza. Nataka uniambie,
Tulia kidogo, tulia kidogo. Nani?
mimi naitwa Jared.
Haya, swali yako sasa.
Swali langu ni moja la kwanza.
Naam.
Why Waislamu wote duniani hawatambui Yesu kama mtoto wa Mungu ama mwana wa Mungu?
Asante sana. Swali yako umekuja very clear. Kwa nini Waislamu dunia nzima hawatambui Yesu kuwa ni mtoto wa Mungu? Qur'ani 112 anza 1 mpaka 4. Apate vitu pole pole. Sasa ukija kwa swali hivyo na naona wewe unaamini vitabu vizuri kuliko mwenzako anajificha kwa uwanja wa njugu wakati anaonekana.
Mgongo unaonekana.
Mgongo unaonekana. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Tulia tayari. Arudia sasa. Tulia, utafungua tu. Wewe usiwe na wasiwasi.
Usikonde.
Umeniuliza kwa nini Waislamu hamwamini Yesu ni mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu. Huwezi serve two masters at the same time. Tulia, utapata nafasi. Qur'ani 112 anza 1 mpaka 4.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Sisi tunasema Mungu hana mtoto kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. So Mungu hana mtoto kwa sababu kazi yake ni kuumba. Mungu ako na viumbe, Mungu hazai. Alichokiumba ndio kinazaa. Ndio tunasema Mwenyezi Mungu hana mtoto kwa sababu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wakati tunaangalia about creation, wakati alikuwa anafanya uumbaji, anakuwa anasema yani alikuwa anatamka maneno we create, si ndivyo? Tumeumba. Ina maana kama hakuwa yeye mmoja, si ndivyo? Ukiwa mmoja utasema mimi nimeumba, si ndivyo? I have created this and this and this and this. So we create. Ina maana walikuwa wawili, si ndivyo? They were three in one.
Ndio swali yako ama ndo usiulize alafu ukajijibu? Swali yako gani?
Swali langu sasa moja ni kwamba Biblia yetu yenye inatuambia Yesu ni mwana wa Mungu, yenye tunasomanga from hiyo ni Genesis moja na ingine ni about hapo karibu na hii ya mambo ya Mary akizaa. Hiyo ndio ina prove kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Swali la pili
Ngoja kabla hujaenda swali ya pili. Mimi ni slow learner, napendanga pia kufunzwa pole pole. Unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, hivi Mungu alizaa? Mungu alienda akajifungua mtoto? Kwa sababu sisi tumeambiwa Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Nataka uniconvince pole pole. We need to understand each other. Sawa? Mimi Mungu wangu hakuzaa wala hakuzaliwa. So napoulizwa Yesu najua Yesu ni kiumbe cha Mungu. Sawa? Qur'ani inaniambia 4:171 inaniambia Yesu kiumbe cha Mungu. Sasa wewe unaponiambia Yesu mtoto wa Mungu kwa Biblia yako, hivi Mungu kazaa au Mungu kaumba Yesu kwa tumbo la Mariamu? Ndio nataka nielewe ili niwe na concept ya kujua vizuri. Sikiza Qur'an inaniambiaje. Tulia, nimekwambia.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ili yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam.
Tulia. So mimi naambiwa Yesu ni kiumbe cha Mungu aliyoumbwa kwa tamko tu lake Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu. Na sisi katika elimu yetu ya Uislamu tunajua Mungu anapotaka jambo huliambia kun fayakun, jambo liwe linakuwa. So tukiona Yesu tunasema ni kiumbe cha Mungu kaumbwa kupitia mama bila baba, ni muujiza wa Mwenyezi Mungu aliyofanya. Wewe unaponiambia Yesu ni mwana wa Mungu ama mtoto wa Mungu, je, Mungu alizaa namna gani? Alikuja akapata mimba akazaa ama namna gani? Ndio nataka unieleze.
Mimi nasema hivi, wakati tunaangalia about Jesus Christ when he was answering the disciples, anasema vizuri kwamba kama ingekuwa ni uwezo wangu mimi, yeye Yesu angefanya hivi na hivi, but lazima nihitaji kipawa za baba yangu aliye wapi? Mbinguni, baba yake. And we all know that Jesus was not yani Mary was not impregnated by a woman. He was impregnated by the Holy Spirit. And the guy who was the fruit of the Holy Spirit is now recognizing the Father in heaven as his own father. So how can you convince me that Jesus is not the Son of God?
Ngoja. Hiyo ya kuita Mungu Baba tunaambiwa nanyi salini hivi, nani?
Sisi.
Tusali. Yesu alifundisha watu nanyi salini hivi.
Lakini hiyo ni mafunzo ya Yesu.
Tulia. Hiyo ni mafunzo ametufunza. Ametufunza tumuite nani?
Baba.
Amekuzaa?
No. Si ati
So Yesu kumuita baba haina hoja. Swali yangu ndogo, usiepe swali yangu. Because kama ingelikuwa ni Yesu pekee, tulia, ndio naenda pole pole.
Mwalimu, tuende pole pole. Ngoja, ngoja, naomba usikie, naomba kidogo, unanipeleka mbio.
Si nimekupa nafasi. Sija kupeleka mbio.
Tulienda pole pole basi.
Nimeuliza swali ndogo. Kwa Qur'ani, nisikize, kwa Qur'ani Yesu tunajua ni kiumbe.
Naomba.
Aliumbwa na Mungu. Sasa swali nauliza, kwa Biblia Yesu ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu ama amezaliwa na Mungu? Ndio swali yangu, short and clear.
Kwa Biblia haijaeleza, haijafungua ama that's why they say even the scientists failed to understand the Bible. It has not even yani haijaeleza ukamilifu watu tujue kwamba he was born, yani alikuwa amezaliwa na Mungu ama aliumbwa na Mungu. Nimesoma hii Biblia sana, sijaona mahali imeandika imedefine about I was created, no. I can't cheat.
Asante. Yesu alikaa kwa tumbo ya Mariamu.
Alikaa.
44:24 Isaya. Sikiza Mungu anasemaje kama kuna kitu inapatikana kwa tumbo. 44:24 Isaya.
Lakini period.
I need to understand. Pole pole, I don't have any problem with you.
Ngoja, hata kama alikaa kwa period, alikaa kwa hiyo tumbo ni ngapi?
Haina shida. Haina shida, alikaa miezi 9.
Na hapana.
Alikaa miezi 2.
Unaweza hesabu? Haikwenda miezi 6.
Alikaa miezi 2.
Alikaa, in fact it's approximate around 6 months.
Hakuna shida. So Yesu alikaa kwa tumbo miezi 6.
Around 6 months.
Asante sana. Hii ni somo mpya na atatupa ushahidi.
Yes, so mimi naweza sema hiyo, I can confirm that one.
Unajua, utatupa ushahidi, haina shida, haina shida. Amekaa miezi 6.
40 ngapi mwalimu?
Mimi nimesema 44:24.
Hakuna miezi 6.
Yesu alikaa kwa tumbo ya Mariamu. Je, kaumbwa na Mungu kwa tumbo ama vipi? Mungu anasemaje? Kitu chochote kiko kwa tumbo, tulia na simu utawasha tu.
Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri.
Sikiza, tunaenda pole pole.
Anasema Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi.
Kumbe Mungu ndiye anafanyaje?
Anaumba mtu tumboni.
So ukiona kitu chochote kimebebwa kwa tumbo, kimefanywaje?
Kimeumbwa
Na Yesu alibebwa wapi?
tumboni.
Kumbe amefanywaje?
No, it was sent by the Holy Spirit.
Sina shida. Ngoja tusije tukakataa maandiko.
It was not created. Don't convince me.
Nataka tuende pole pole.
Don't convince me, my brother.
Ndio nakupa nafasi, wala usiwe na wasiwasi.
There is a great difference between somebody.
I don't have any problem.
No, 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 no. Let us agree on this one. There is a great difference between creation and somebody who was sent. Unajua kuna mambo, wacha nitoke nje ya dini kidogo.
Unajua unataka kuingiza kizungu sana. Tulia
Ngoja tutoke ndani ya nje ya dini kidogo.
kabla hujatoka nje ya dini. Ukisema sent, Musa alitumwa na Mungu, Ibrahimu alitumwa na Mungu.
Yes.
Hiyo ni mambo mengine tofauti.
Sasa ndio
Tunaangalia kuumbwa. Sisi kwa imani yetu, sikiza vizuri, chochote ambacho kiko tumbo ya mwanamke, tukia, chochote ambacho kiko tumbo ya mwanamke tunaambiwa kinaumbangwa na nani?
nataka kutoa, I want to dismiss hiyo kitu ya kuumba. Hiyo ndio nataka kuondoa. Na Mungu.
So hata mimi nikilala na bibi yangu akapata mimba, yule anayeumba kwa hiyo tumbo ndio awe mtoto ni nani?
Si ni Mungu ameumba?
So hata Mariamu alipoletewa maneno na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu amempa tu ujumbe, aliyefanya hiyo shughuli tumboni kuwa mtoto ni nani?
Ni Mungu.
So aliyeumba huyo mtoto ni nani?
Hakuumba mtoto.
Sasa unaona.
Hapo ndio tunadifa.
Sasa unaona tunadiva mahali ambayo iko open, hataki kunini?
Nataka unielewe kidogo.
Kwa sababu sisi tunaamini, tuko pamoja wala sina shida.
Tuko pamoja na wewe.
Sisi katika imani yetu Waislamu tunaamini Mungu peke yake ndio hakuumbwa. Sawa? Mungu peke yake hajaumbwa, wala Mungu hana nini yake, lakini vitu vyote yeye ndio ameumba. Na ndio unaona hivi vitu vingine vyote vina mwanzo wake, vimekuja akazaliwa akakuja hivi na hivi. Lakini kama wewe huamini hata Biblia, kwa sababu Biblia imetuambia ukiona kitu tumboni kimeumbwa na Mungu.
Biblia inasema vizuri, ndio sababu Mungu akatuma mwana wake wa pekee, akatuma mwana wake wa pekee.
Wala sina shida kwa mwana kutumwa, hiyo ni story nyingine.
Tunaelewana?
Mimi nimekuuliza chanzo.
So ina maana ngoja, kama alituma mwana wake pekee, bwana irang'ora mangana chance karatika.
Kirande, kirande, kirande. Kirande.
Wacha haraka, wacha haraka.
Nakwambia muache haraka. Na watu wa nje wanga wanasumbua. Wakati wanaona nataka kusilimisha mtu, wanaanza kuongea. Na ndio amekwambia kirande.
Haya.
Kirande.
Sasa enda.
Anakuambia unyamaze, wewe uache mimi nimalizane naye. Kama ni kanzu niweke, haraka haraka tumalize. Tulia.
Weka kazi. Mimi ndio nauliza vizuri, nauliza vizuri hivi. Unaona hapa Biblia inasema vizuri.
Oh, ulikuwa pia swali? Leo kumbe mna maswali siku nyingi, kumbe nimekaa maswali yamekuwa mengi.
Mungu akatuma mwanake, unaona? Akatuma. Kama ingekuwa ni mambo ya kiumbe kuumba, Ule angeumbwa kama binadamu venye tuna, yani kama venye tunaumbwa sisi binadamu, lakini yule akatuma mwanake pekee ili akuje kuokoa ama kukomboa dunia, si ndivyo?
Tulia. Kwani huyu Yesu hakuwa binadamu?
He came in the form of human being. That's how the Bible states.
Sina shida, nauliza. Kwani yeye si binadamu? Ni binadamu ama si Si binadamu?
Binadamu?
8:40 Yohana.
Eh?
Tumuulize Yesu mwenyewe.
Eh?
Wacha tuulize Yesu.
Kwani Yesu ni binadamu?
Tulia. Wewe umesema Yesu si binadamu, si ndio?
Tumuulize yeye anasemaje?
Ah, tulie.
Yesu ni binadamu aje sasa?
Sasa tulia.
How can you
Aye kirande, yani watu wa nje tena wameanza, yani wakiona anataka kusilimisha mtu wasaanza kuanza. Sasa tulieni nimalizane na tena amewaambia mnyamaze tumalizane. 8:40 Yohana.
Inasema lakini sasa,
Angalia hapa, Yesu mwenyewe ndiye anaongea.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi nani?
mtu?
Maneno ya Yesu ni ya kweli ya uongo?
Niona hiyo jina mtu.
Anataka kuona hiyo.
Eh?
Muonyeshe kabisa asome.
Ngoja, wapi?
Murudie na asome 40, msomee tena.
Kuanzia 40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Malizia. Tulia.
Pia.
Tulia, mimi sina haraka. Nataka tuende polepole.
Unasikia vizuri?
Kabisa.
Unasikia vizuri lakini rudia yeye kwanza asikie.
Kabisa. Imesemaje?
Labda iko makosa mahali. Rudia yeye.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Malizia.
ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Tulia. Boss, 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 boss. Sasa tutafanyaje mkutuli?
Inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Hapo nimekubaliana kidogo.
Asante. Si unaona tukienda polepole tunakubaliana.
Ngoja nisomee kwanza Luka.
Tunaenda Luka.
Luka chapter 1 verse 32 hapo kuteremka.
Hata nitakusomea haina shida. Nitakusomea hiyo 32 haina shida.
Kwanza anzia 31.
Nitakusomea. Hapa Yesu ametuambia yeye ni mtu ambaye amesikia maneno ya kweli kwa nani?
Kwa Mungu.
So Yesu ni
Ni mtu lakini ni kiumbe ambaye yani
ni kiu? Asante. Si unaona? Sasa tukienda na huyu tunaelewana.
no.
Lakini nyie mkiingilia, angalia mwenzake anatoroka. Sasa nyie mkiingilia mnamconvince, yani mna disturb kaka sasa maliza. Kaka sema Yesu kiumbe. Yani kaka mzuri huyu.
Ni
Na ndio anasema nyinyi mkiona nataka mtu aingie kwa Uislamu aanze kuleta kelele. Alete sasa hoja nyingine. Bwana kaka mzuri huyu.
aja fungua hapo, funga hapo.
Luka ngapi sasa unataka?
Unajua mwalimu, shida yako ni moja. Unapeleka watu mbio.
Wala
Hautaki kutupea time.
gani unataka sasa?
Uko na mbio sana.
Nimepunguza mbio. Kaka mzuri sana huyu.
Luka ngapi?
Luka ngapi sasa?
Chapter 1 verse 32 hapo.
Chapter 1
Anzia 31.
verse 31.
Anzia 31 to 34 hapo.
31 verse 34. Asante.
Soma vizuri kaka.
Usiwe na wasiwasi, usikonde, usikonde, mimi niko hapa kwa ajili hiyo.
Mbona tukienda na mtu kama huyu?
Inasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Nani wacha nimalizie hapa. Unajua atafanya nini? Atapewa kiti cha baba ya nani? Baba yake. Sasa wewe umepewa, utapewa kiti cha baba yako.
Swali ndio unauliza hiyo, si ndio?
Eh.
Mimi sijapewa kiti cha baba yangu ambao ni Daudi kwa sababu sijatokana na ukoo wa Daudi labda. Mimi nimetokana labda na ukoo mwingine, ndio hiyo.
Ameambiwa nini chapter 31?
Huyu ameambiwa atapewa kiti cha enzi cha Daudi baba yake kwa sababu ni mwana wa Israeli, ametokana na hiyo kizazi, na Daudi ndiye alikuwa baba yao mkubwa.
Ameambiwa nini?
Sasa mimi nimepewa labda kiti cha babangu kutoka hapa Central. Sasa wewe huwezi niambia nipewe kiti cha huko Israeli.
Nenda.
Hoja yako sasa sijaelewa ni gani hapo, kupewa kiti kusipopewa kiti. Sasa mimi tusamalizana.
Kiti cha enzi ni za nani? Ni za Mungu. Hakuna kiti cha enzi ya binadamu.
Hii ameambiwa ni cha Daudi.
Hakuna si.
Rudia.
Inasema
Rudia. Unajua wewe ndio umesoma. Ngoja, unajua kuna mtu anakuconvince huku nje. Hii ndio unaona hatuelewanangi na wale wanauliza maswali. Kaka ako vizuri sana, lakini akienda kutoa point anaambiwa huku nyuma toa hii, anakuwa akili yake haiko concentrated na pale tunasoma. Msomee mahali alikuwa amesoma tusikie kitu cha nani.
amesema tuanzie 33.
Teremka kidogo tu. Hapo.
Mimi nataka uanze 32 alipoanzia.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Si unasikia kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Mbona Kiswahili kiko wazi? Unajua huku nyuma ndio unaguzaguza ndio unapotea. Wewe kaka mzuri.
Kumbe Daudi ndio baba yake.
Penda si baba si da.
Si ndio iko vizuri?
Iko sawa tu, Daudi ndio baba yake kumbe.
Kwenda chini, kwenda chini. Kwani umechoka?
Tena iko mzuri sana.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo kwa sababu ametokana na wana wa Israeli. Yakobo ndio Israeli.
Ndio baba yao, ndio Israeli mwenyewe.
Yakobo ni nani kwa Biblia?
Yakobo kwa Biblia ni nani? Yakobo ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Yakobo ni mtoto wa Nabii Isaka, ndio anaitwa Yakubu. Alikuwa akitembea usiku akaitwa Israeli. Biblia inasema alishindana ati na Mungu akashinda, ndio akabadilishwa akaitwa Israeli. Yakobo ni mjukuu.
Alikuwa ameshindana na nani? Alikuwa anashindana na nani? Na Mungu, si ndivyo?
Ndio wanasema, lakini hiyo Israeli.
Akaitwa Israel, si ndivyo? Na Israel is the chosen what? Is the chosen tribe in the eyes of the Lord, si ndivyo?
Sehemu gani? Andiko gani? Israel is the chosen.
Hiyo si ni hiyo peke yake.
Mimi nataka andiko. Unajua wewe tumeenda na wewe vizuri.
Unaona?
Sio kama ule kaka wa kwanza. Wewe tumeenda vizuri. Ndio nakupa nafasi. Wapi Israeli ni chosen one?
Look at this one, this thing. Israel, ukiangalia Israel ndio watu wametoka sana, wako na imani like the so called Abraham, the father of faith. Unaona?
Ibrahimu hakuwa Mwisraeli.
Baba.
Nielewe vizuri. Aye kwa ile.
Alikuwa ni
Sikiza vizuri. Ibrahimu hakuwa Mwisraeli. Ibrahimu yeye mwenyewe amezaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo ndio amebadilishwa jina akaitwa Israeli. Sasa watoto wa Yakobo ndio wanaitwa wana wa Israeli, lakini sio Ibrahimu, kwa sababu wakati wa Ibrahimu hakuna Israeli. Yakobo ndiye alikuja kubadilishwa jina. Mwanzo 24:32 au 32:24, yeye ndiye amebadilishwa.
Maana yake watoto wa Yakobo.
Aye, kwa ile ndio wanaitwa watoto wa Yakobo, na hujasema ati wao ndio chosen one, kwa sababu wamelaaniwa. Baadhi yao wamelaaniwa hawa Israeli. 5:12 Kitabu cha Yoshua 5:12 ndio hiyo.
13.
Na namuona rafiki yangu Jatelo amekuja, lakini leo maswali yamechacha na huu msabato.
Sijataka umefika kwani?
Kesho nitakuja inshallah. Unajua nilikuwa nimepotea potea kidogo, lakini kesho inshallah. So mtayarishe maswali. Maana maswali naona mko na mazuri, lakini usiniletee kwa ule wa fikra ya akili. Uniletee mtu kama huyu anatoa maandiko tunaelewana. Alafu msimuongeleshe huko nyuma. Maana huyu kaka mzuri atasilimu hivi karibuni. Huyu kaka mzuri. Amesema ni ngumu kidogo tu, maana mtu anaelewa huyu. Sikiza 5:12. Jina tutampatia Isa, maana yake Yesu. Tutamuita Yesu. Sisi hatuchukii Yesu, tunakataa kuchukua jina ya Yesu. Tutamuita Isa maana yake Yesu, maana yake kaka mzuri huyu. Sikiza 5:12 Yoshua. 5:12 Yoshua. 7:12 Yoshua, 7:12 Yoshua. Yoshua 7:12. Sikiza habari, wamelaaniwa pia wana wa Israeli.
Inasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Kwa nini? Hawa Waisraeli walipigwa laana na Mungu, na ndio unaona wamelaaniwa mpaka na Nabii Isa ibn Maryam, kwa sababu wakati Nabii Isa alikuja walipanga njama ya kumuua Nabii Isa ibn Maryam, na mpaka leo Wayahudi wengi hawamwamini Yesu mtoto wa Maryam, wanasema ni mtoto wa zinaa. Wayahudi, kama hamna habari, si ati hamna habari.
Hakuna Myahudi anaamini Yesu.
Wayahudi ndio walimpinga Yesu mapema kabisa, wengi.
Hakuna Myahudi hata mmoja anamwamini.
Hata leo wakiona ukienda kule ukiwa Mkristo wanakutemea mate, wana hiyo tabia, hawaamini mtu kama Yesu ali. Ndio nakueleza hivi, fanya research zako. Ndio unaona mle hata hawataki kanisa, wakiona kanisa wanaweka, wanalipua, inaenda mbali sana. Na ndio unaona Wakristo wengi hata wako Palestine, watu wengine hata nawashangaanga. Wewe Google angalia Wakristo ambao wako Palestine na Wakristo wako Israeli. Wakristo wako Israeli ni 1.9%. Palestine Wakristo ni wengi kuliko Israeli.
Na ukipatikana Israeli ukiwa Mkristo unafungwa miaka 40.
Lakini wewe unacheza, wana sheria ngumu, nyie hamna habari. Kesho mapema mje mapema inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.